Through their hard work. Because if that doesn't happen, all they end up being is people who are usable and disposable. But if they are to be people who have dignity and who have hope for a future, it is through schemes like this, whereby they feel, "I have the dignity of my work, I am proud of my work, na najua baada ya miaka 10 mimi sitakuwa tu na loiter loiter huko, nitakuwa through my savings, nitakuwa niko na nyumba, nitakuwa niko na kabiashara nimeanza pale na mama, nitakuwa niko na hii pale na hii pale, kashamba nilinunua." Alright? Sio kwa sababu ya kupewa, ni kwa sababu ya jasho yangu. Mimi naomba Mungu awasaidie sana, na vile nimesema, mimi niko tayari kusaidiana pamoja nanyi kuhakikisha ya kwamba haya ambayo tumeanzisha leo yatafaulu, na ndipo nasema hapa, isipokuwa usaidizi wa serikali wafika kiwango, sio ya kuwapatia, lakini ya kuwasaidia kuorganize njia za kuinvest that are secure. And you must make sure that kila mmoja of your members anafungua simu, anaona pesa yake katika akaunti yake ya KCB na anaisoma na anajua balance yangu leo, pesa yangu iko hapa, yeah? Sio ile ya kusema, "Oh, pesa yako bado iko." Hapana. Kila mtu akichukua simu yake mbele aanze kazi, afungue simu aseme, aone pesa yake, yeah? Akitaka kuitoa, sio kwenda kusema, "Chairman, niwekee kidole hapa." Hapana, yeye ana transact independently. Tunaelewana wenzangu? Yeah? Please build that trust and reduce this trust deficit that currently exists. And I am sure you will be very successful and be very, very prosperous. Ya mwisho, tumefungua BBI na nawa-urge msome. Na mkishasoma, mimi naamini iko na mambo mazuri. Don't make it political. If it is going to be beneficial, which I personally believe it will be beneficial, please support it. Do not allow yourselves or this debate to be turned political. This is not about anybody. Mwishowe wewe ndio utachagua ule unataka, si ndio hiyo? Hakuna mtu atakuzuia kufanya hivyo, lakini kama hii document iko na kitu, na mimi naamini iko